Yes, uhali gani mtazamaji wa Gida Online TV, karibu sana popote pale ulipo, na tukuletee taarifa ambayo inafukuta ndani ya kanisa la Assemblies of God Gospel Church International AGGCI ambalo liko chini ya Askofu Dr. Asumwisye Mwaisabila, ambapo ametegua uteuzi wa katibu mkuu wa kanisa hilo Dr. Robert Nathaniel Ngai kwa kuitisha mkutano wa uchaguzi kinyume cha utaratibu Agosti 28 jijini Dodoma, huku yeye katibu mkuu akisema mkutano huo ni kwa mujibu wa kalenda ya kanisa hilo, lakini vile vile ni kwa mujibu wa agizo la serikali.
Mimi ndio nilimteua na mimi ndio namtengwa kabisa, hata kama nilitengwa mbele huku, narudia kwamba nimemtengwa, sio katibu mkuu tena, ni adui wa askofu mkuu. Kwa hiyo wachungaji, mkimsikia huyo mmeniua. Mlinichagulia nini? Miaka 5 nimemaliza. Huo mkutano nani ameitisha nyinyi mnaoenda huko? Naiambia serikali sijaitisha huo mkutano. Naiambia serikali na msajili wangu anisikie, sijaitisha mimi mkutano huo. Hauna saini yangu, una saini yake Ngai, kwa sababu nataka uaskofu. Lakini kuanzia leo namfukuza kabisa, hata kama nimemwandikia barua ya kumfukuza. Sasa nimeona nimfukuze, wachungaji watu wote wa vijijini wajue nimemfukuza, sio katibu tena kuanzia leo.
Na kama jinsi ambavyo askofu mkuu ametoa matamko ya wazi kwamba kile kinachoendelea katika nchi, hasa aliyekuwa kiongozi katibu mkuu aliteuliwa na huyu baba askofu Daktari Asumwisye Mwaisabila, na baadaye akawa amemtengua kumtoa katika nafasi hiyo na kumuondoa kabisa. Kwa hiyo amekuwa akiendelea sasa kuendeleza uasi na kutoa matangazo akionyesha kwamba halmashauri imeamua, imeruhusu. Uhalisia ni kwamba uchaguzi hauwezi ukafanyika ndani ya dhehebu bila kanuni na utaratibu halisi wa kiuchaguzi. Huo ni uasi ambao unaendelea, na kama jinsi ambavyo askofu mkuu amepinga, sisi kama bodi ya wadhamini kwa pamoja tunatangaza na kutamka kwamba hakuna uchaguzi unaoweza kufanyika nje ya bodi kusimamia. Ndiyo katiba yetu inavyoonyesha kwamba bodi inatakiwa kusimamia huo uchaguzi. Kwa hiyo mtu hawezi kuendesha uasi alafu akatamka kwamba halmashauri hiyo ni halmashauri ya kwake.
Teuzi na utenguzi ukaendelea. Ndipo sasa akawaondoa viongozi wa kamati kuu tendaji wa kwake, akaweka wengine, jambo ambalo sasa si sawa. Kwa hiyo tukaitwa na msajili, kinachoenda kufanyika kiko chini ya maagizo ya serikali kwamba kanisa lifanye uchaguzi ndani ya siku 120. Walipopeleka huo mtasari na hiyo barua, ndiposa ikajibiwa tena na msajili ambaye ilikuwa na ukakasi mkali kwamba kama kanisa halitazingatia kuendelea ama kuendesha taratibu zake kikatiba, basi litakuwa linajihatarisha na kuingia katika kutaka kufutiwa. Ni agizo la serikali. Si vizuri sisi kama watumishi wa Mungu kuitunishia misuli serikali. Mimi naomba tarehe 28 tukafanye uchaguzi. Sisi tulio madarakani kwa sasa hivi, sisi ndio tunaenda kukabidhi, tunatoka.
Usisahau kutembelea YouTube channel yetu ya Gida Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.